Cha UDA wamemuidhinisha kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Akizungumza katika kikao na wanahabari siku ya Jumamosi, katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala amesema kuwa chama hicho kinaamini Raila ana uwezo wa kuliongoza bara Afrika na kutoa mwelekeo unaotarajiwa, huku akidokeza kuwa uzoefu mkubwa wa Raila Odinga bila shaka utakuwa wa thamani kwenye bara Afrika.
Baba must go to AU. Africa needs him more. What is it that he wants to do to Kenya that Kenyans didn't want him to do? Let him go and do it for Africa. He is the only surviving Pan-Africanist. We have had opportunities to make him a president. We didn't. The world wants him to be the president of Africa. Baba, I say with all humility, you must go to AU. Na sisi kama chama, hii chama ya ODM is the biggest party after ANC in South Africa. Tumejipanga. The party has structures. In the absence of Baba, there is Joho, there is Oparanya, there is even new leaders including Nabii Nabwera and SG Sifuna. Leaders emerge, and we are there for the challenge.
Ruto amepanga Raila bila hata damu kumwagika Kenya hii, amemtoa kwa siasa. Raila ameenda kuretire. Raila ametoka siasa, akienda AU kama chairman atafanya siasa kweli? Ruto si amepanga tu Raila mchana mchana tukiona. Mimi naambia na mimi nimejipanga, ni jirani yangu hapa. Na Savula amejipanga namna gani? Mara ya kwanza Lugari MP, mara ya pili Lugari MP, mara ya tatu deputy governor, mara ya nne governor, mara ya tano president. Kwani iko nini nyinyi? Hii siasa ni kujipanga. Damu imemwagika Kenya kweli? Si Raila mwenyewe amesema anaenda AU. Alafu angalia hii ODM ya kina Nabii. Muna shida. Raila atachukua Oparanya apeleke huko advisor huko Addis Ababa Ethiopia. Mtabakia na Joho. Joho ni mfanyabiashara, atakuwa anaishi tu huko nje, huko nje. Hii chama itabakia tu ya Wajaluo hapa peke yake tu hapa hapa. Lazima Waluhya tutengeneze chama chetu tusonge mbele.
Wanasema wanaojua.